Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Legele iliyopo mtaa wa Legele, kata ya Mshangano, katika halmashauri ya manispaa ya Songea ameiomba serikali na wadau mbalimbali kujitokeza kusaidia ukarabati wa shule hiyo, kwani ina changamoto kadhaa ikiwemo maji, vyumba vya madarasa, vyoo na jengo la utawala.
Haya, nashukuru. Kwa majina naitwa Mwalimu Victor Manson, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Legele. Kwanza kabisa niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya, lakini pia namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nashukuru viongozi wangu wa mkoa, wa manispaa, lakini pia wazazi na wadau kama hawa kina Bwana Juma Mwanga na wadau wengine wote wa maendeleo. Hapa wote tumeona ndugu yetu hapa Juma Mwanga ambaye ametusaidia kiasi cha shilingi 500,000 kutatua baadhi ya changamoto ambazo tunazo shuleni hapa ikiwepo madawati. Lakini pia napenda kuwaomba au kuwaasa baadhi ya wadau wengine wa maendeleo. Shule yetu bado ina changamoto zipo. Rais peke yake hawezi akapambana peke yake, lakini pia mkoa, halmashauri pia bado vina mambo mengi ya kuweza kuhudumia wananchi. Kwa hiyo kwa wadau wengine wanaoguswa, tuna changamoto ya madarasa, tuna vyumba vichache vya madarasa, tuna changamoto ya maji, ambapo ombi letu sisi tungepata maji angalau ya kisima yale ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu maji ya SOUWASA hayatoki kwa wakati na hayapatikani kwa muda wote, kitu ambacho kwa changamoto sana kiafya kwa wanafunzi. Lakini pia tuna changamoto ya choo cha wanafunzi ambacho tunaomba pia wadau wengine, serikali ikiguswa basi tunaomba itusaidie katika hilo. Lakini la mwisho kabisa, angalau tungepata jengo la utawala, kwa sababu ofisi zetu kwa kweli zimekuwa ni finyu na ni changamoto sana kwa walimu kuweza kukaa. Nashukuru sana, namshukuru Rais, na washukuru na wote na wadau wote wa maendeleo popote wanapotusikia. Hii ni kwa nia njema kwa serikali pamoja na wadau. Tunaomba waguswe waweze kutusaidia katika hili. Wadau wote karibuni sana shule ya msingi Legele, na pia muweze kutusaidia aliyopo.
Mmoja ya wadau waliojitokeza ni meneja wa SONAMCU mkoa wa Ruvuma, Juma Mwanga, aliyechangia kiasi cha shilingi 500,000 katika ukarabati wa shule hiyo.
Mimi kwa majina naitwa Juma Mwanga. Juma nani? Mwanga. Wangapi wananijua? Wote mnanijua eh? Ndio. Mimi jirani yenu, si ndio eh? Ndio. Naishi wapi? Naishi kwa Mfilinge pale. Ndio. Sawa sawa. Sasa kama mwalimu mkuu alivyozungumza kwamba kulikuwa kuna mahafali yalifanyika, na mimi kama jirani mwema, au sio eh? Ndio. Lakini pia kama mwalimu alivyozungumza, mzazi ni mzazi kwa sababu nyote wanangu, sawa eh? Ndio. Na nikasema baadhi ya changamoto ambazo mwalimu mkuu alinieleza, na mimi basi nikasema nije kuchangia au kupunguza baadhi ya kile ambacho kimejitokeza, sawa eh? Ndio. Na kimsingi baada ya kuelezwa hizi changamoto, mimi nimewasiliana na baadhi ya wadau rafiki zangu, sawa. Na kimsingi mwalimu mkuu tulijaribu kutengeneza mkakati mzuri wa kuona jinsi gani ambavyo nyinyi mnaweza mkasaidiwa kupitia hizo changamoto zenu, na tumeshaandika barua kama tulivyoelekezwa na wadau, na ipo katika utekelezaji. Mwenyezi Mungu akijalia, basi watakuja kutekeleza yale ambayo nyinyi mmeyaomba, sawa eh? Kwa hiyo tunaomba, kuomba kuna vitu viwili, tunaweza tukapewa tukafanyaje, tukakataliwa, si ndio hivyo eh? Lakini jambo la msingi sisi tumeamua kufanyaje, kuomba. Kwa hiyo tumeomba madawati, tumeomba choo, tumeomba kisima, na tuliandika mpaka barua kupitia mwalimu mkuu. Kwa hiyo ipo katika utekelezaji. Mwenyezi Mungu akijalia, basi inaweza likatekelezwa. Sawa jamani eh? Na jana tu mwalimu mkuu aliongea na wadau ambao nimempatia na wamemwahidi hilo kwamba hilo jambo lipo katika mchakato. Lakini kwa vile hayo matatizo makubwa nimeelekeza kwa wadau wangu hao ambao mimi ni marafiki zangu, nikasema basi na mimi kwa sababu naishi maeneo haya ya shule, basi na mimi nije kutoa na mimi mchango wangu, sawa eh? Ehe, na mimi mchango wangu mbali na hayo kama ataendelea kufanyika, najua changamoto ziko nyingi. Kwa mimi nikasema nije kuwaletea shilingi 500,000, sawa eh? Ehe. Nawaletea shilingi 500,000 hapa, japo sio nyingi sana, sio nyingi sana, lakini kwa namna moja au nyingine inaweza ikasaidia.
Kwa upande wao wanafunzi wameshukuru kwa msaada huo na kuomba serikali na wadau zaidi kuwasaidia, kwani hali ya hapo shule haipo sawa.
Jina naitwa Diana Mdemu, nasoma shule hii ya msingi Legele.
Kwa mchango huu tutautumia kuchonga madawati, vyoo, na pia tunakushukuru sana baba yetu kwa kututolea mchango huu. Kwa si nafasi ya shule hii tutaitumia kwa kutengeneza madawati kadhaa na viti vya walimu, na pia tuna changamoto pia ya maji, tunachota kule mtoni machafu. Kwa hiyo kwa mchango huu utatusaidia pia kwenye maji. Tunakushukuru sana, asante sana, na asante sana kwa serikali kwa kutusikiliza shule yetu.